Mimi niseme tu, hali ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile sio nzuri. Hali ya mama yangu Salome sio nzuri. Lolote laweza kutokea kwa yeyote mmoja wao. Nimeishi nao sana na wafahamu. Mmoja anapopata shida, naonaga hata mwingine pumzi huwa anakosa kupumua vizuri. Ni kwa sababu wana tukio la kuondokewa na pacha wao, wana tukio la kuondokewa na mtoto wao wa pekee. Hivyo anavyoona mwenzie anateseka, naye anajua kwamba huyu naye anaondoka muda wowote, huyu naye ananiacha saa yoyote. Hali ya mama yangu Salome ndo hii.
Kuna shughuli inaendelea.
Kweli? Urahisi.
Msingi wa kuendelea wapi? Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, ninasha Bwana Yesu. Kwa Yesu, kwa Yeri wa uko haufasiriwi rohoni na.
Lolote linaweza kutokea. Mbarikiwa anaweza kupotea kwa hali ambayo anaendelea nayo gerezani. Sio nzuri. Niseme sio nzuri kwa yeyote uliyeko nyuma ya swala la Mbarikiwa ambayo unajua kwamba unamkomoa. Basi sio unamkomoa tu, ujue kwamba unaweza pia kupoteza maisha ya watu wengi, sio Mbarikiwa tu, akiwemo mke wake, wakiwemo na wengine. Sisi ni watoto wa Mbarikiwa ambao tumeunganishwa mioyo. Naongea hili siku zote, tumeunganisha mioyo, na ndio maana watu wanasemaga kwamba mbona nyinyi mnafanana, mbona mnafanana kama maandazi, mbona wengi wanajuaga mimi ndo mke wa Mbarikiwa, mbona mnafanana? Sisi sio wale ambao wanaenda kanisani kusali. Tumeunganishwa mioyo, tumeunganishwa nia zetu pamoja na Kristo na watu wa Kristo, na ndio maana tunakuwa tunafanana sana. Tumeunganishwa mioyo. Hivyo yeyote uliyeko nyuma ya hili, najua unaweza ukasema mimi inanihusu nini? Mimi najali nini? Mimi hata akifa mimi nina hasara gani? Huna hasara yoyote, hamna hasara yoyote. Na wakati mwingine wengine ndio watafurahi zaidi, watafurahi zaidi kuona kwamba wameondoa kero. Lakini mimi niseme kwamba hata wewe hautakuja kupata amani siku zote za maisha yako. Utapata hela nyingi, utapata cheo kikubwa, utapata vitu vingi, utajenga nyumba nyingi, utakosa amani, utakosa tumaini. Utakuwa na fedha nyingi, lakini ni fedha ambazo zitakufanya ukajinyonge kama Yuda. Damu isiyo na hatia ni nzito kuliko maziwa, ni nzito kuliko maji, ni nzito kuliko chochote. Sio damu tu ni nzito kuliko maji. Damu isiyo na hatia ni nzito kuliko chochote. Yule mnayemuona mlaaniwa, amelaaniwa. Mungu awaondolee hiyo kero duniani. Lakini hali ya Mbarikiwa gerezani sio nzuri. Ila nakumbusha, kuna wakati unaweza ukawa unafanya jaribio kwamba hebu ngoja nimshikishe adabu, hebu ngoja nimtese tu kidogo, bila kutegemea. Unaweza ukajikuta umefanya mauaji pasipo kutegemea, na mauaji ya watu wengi sana, na ukakosa amani ya milele kwenye maisha yako, na ukakosa furaha ya milele kwenye maisha yako, na ukakosa tumaini la milele kwenye maisha yako. Ni kweli kuna wengi wanasema kwamba sisi tunawalipa hapa hapa, nyie katushitakini kwa Mungu, kwa Mungu atatulipaga baadaye, lakini wakati duniani tumewanyosha. Lakini nasema kwamba damu ni nzito kuliko maji.
Hiyo ndio hali ya mke wa Mbarikiwa baada ya kuona hali ya mume wake gerezani inavyoendelea siku hata siku.
Kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa na uvimbe, yeye mwenyewe amekuwa anasumbuliwa na mgongo ambao hatujui alifanywa nini kipindi cha mkusanyiko wa msiba wa mtoto wake. Hatujui alifanya nini, amekuwa nayo maumivu siku zote. Lakini tangu mume wake amewekwa gerezani, hali yake imekuwa inabadilika badilika. Lakini siku za hivi karibuni, baada ya kuona uvimbe aliyokuwa nao mume wake, kwa sababu ule uvimbe sio kwamba ameupata gerezani, sio kwamba labda ameupata kwa kuteswa akiwa gerezani. Hapana, gerezani wanamtreat kama mfungwa wa kawaida na anapata huduma za kifungwa kama wafungwa wengine wote wa kawaida. Lakini ule uvimbe alipata katika ajali ambayo ilitokea pale Nampalahala alipokuwa akielekea kanda ya Ziwa, ajali ambayo nayo anailalamikia kuwa ilitengenezwa. Kwa hivyo baada ya kuona kila siku zinavyoenda, anapoenda kumuona mume wake, basi anaona ule uvimbe unakuwa. Na ukiangalia Mbarikiwa siku zote, hapo mwanzo nimekuwekea hizo video, Mbarikiwa siku zote amekuwa anatumia mkono mmoja. Yaani huu mkono ambao una bega, una uvimbe, ulikuwa hauna maumivu, ulikuwa na uvimbe. Kuuma ulikuwa ni mara chache sana. Ukiangalia ndio ambao alikuwa anatumia sana. Ukiangalia hapo yeye katika mahubiri yake yote, katika kuonyesha vitendo, anatumia mkono mmoja. Huo ndo ambao anashikia maiki. Ule anaoshikia maiki, ule ni haufanyi kazi kabisa, zaidi ya kushika maiki vile. Na ndio maana unakuta alikuwa hawezi kurusha kwa nguvu, alikuwa hawezi kufanya chochote, ule una maumivu. Wakati huu mwingine wenyewe ndio una uvimbe, lakini toka yuko gerezani huku ule uvimbe unazidi kukua siku hata siku. Sio kwamba anateswa, narudia tena, sio kwa sababu anateswa na askari magereza, hapana.
Na wakati mwingine walitaka kumtibia, wamemshauri sana kwamba tukakutibie kwa sababu ni haki yako kupata matibabu, lakini yeye ndiye aliyesema hapana. Hospitali mnazotaka kunipeleka ndizo ninazozituhumu kuwa zimeniulia mwanangu, ndizo ninazozituhumu kuwa madaktari walioko huko wako madaktari waliohusika kumuua mwanangu. Sina imani. Hivyo kama ni kutibiwa, nitatibiwa hospitali ambayo nitachagua mimi, iwe ni nje ya nchi au ile ambayo itachagua familia yangu. Na sitataka nikatibiwe kila mtu ajue, kwa sababu sina ninayemwamini kwa sasa. Wametaka kumtibia na wao wanamhurumia kama mfungwa, kwa sababu ni haki yao kumtriti mfungwa na kumhudumia ili awe sawa na afya yake pia. Lakini yeye ndiye aliyesema hapana. Kupitia njia hiyo nilijua natibu mwanangu nikampoteza. Basi afadhali nikaendelea kufa na hili jeraha, nikaendelea kufa na maumivu ya moyo, ila kisiingie kingine kwenye mwili wangu ambacho kitanitesa zaidi ya hiki ambacho kinanitesa. Au hawajataka kumtibia, ila imani na hospitali ambazo akiangalia hata ushahidi ambao unapelekwa mahakamani kuhusiana na kesi ya mwanae unampa shida. Aliwatuhumu madaktari kwamba wao pia wanahusika katika mipango ya kumuondoa mwanangu. Leo hii tena niende katika hospitali zile zile, akiangalia ushahidi unaoendelea mahakamani na mkanganyiko wa ushahidi ulioko, mara mtoto alikuwa wa kiume, mara alikuwa na umri wa miaka 13, mara mtoto ilikuwa, akiangalia ule ushahidi anaona pana, bila shaka mwanangu aliuawa. Kama aliuawa hospitali, mimi pia niende huko huko, basi bora nikaendelea kufa taratibu. Leo hii lolote linaweza kutokea, na hasa damu ya mcha Mungu. Mzaa mzaa utumbua usaha. Narudia tena, mzaa mzaa utumbua usaha. Ni kama utani.
Hatutafuti favor ya mtu, hatutafuti huruma ya mtu, ila nimeamua niliweke wazi. Sijatumwa na yeyote, sijaagizwa na yeyote. Na yeyote. Yamkini hata nitalaumiwa na mama, yamkini hata mzee akisikia gerezani kwamba nimefanya nilichokifanya, nimeongea nilichokiongea, yamkini watanilaumu, lakini ni afadhali wakanilaumu kuliko ile laumu ambayo nitakuja kuipata baadaye. Lakini namna ninavyoongea na mimi moyo wangu unakuwa naona natoa, Wanyakyusa wanasema na ngufuka, natoa na mimi ile sumu ambayo iko moyoni mwangu, yale machungu yaliyoko moyoni mwangu. Natamani pa kusemea, sioni pa kusemea. Natamani wa kumsimulia, sioni wa kumsimulia, sioni. Lakini nataka tu yoyote ambao unasherekea, nimetaka nikupe usherekee zaidi, lakini yoyote ambayo naomba basi siache kumwomba Mungu. Jua tu MBARIKIWA hayuko salama, Salome mke wake hayuko salama kabisa. MBARIKIWA hayuko salama, sio kama anateswa, sio kama afya yake haidhoroti kwa sababu anateswa na askari wa magereza. Hapana, wanamtreat kawaida kabisa kama wafungwa wengine, kama wafungwa wengine, lakini anakaa akijua mke wangu muda wowote naweza nikampoteza. Wakati huo anajelaha kwamba nimepoteza mwanangu, nimeondokewa na mwanangu, lakini mke wangu kwa nini haji kuniona? Kwa nini leo hajaja? Kuna shida gani? Na anajua mke wake, na ndio maana hapo unakuta kuna picha ambayo mara kadhaa hali ilikuwa inabadilika kutokana na ile hali ya mtoto tu. Ndio maana hapo unaona kwamba amelala na mzee ndiye alikuwa akimuinua, anaomba, anaomba na anainuka kwa yale maombi, anaponywa kwa yale maombi. Lakini leo hii hajui mke wangu ana hali gani, kwa nini hajaja kuniona? MBARIKIWA ni kati ya watu ambao wametimiliza mateso ya watu wa Mungu katika Biblia. Yaliandikwa ili yawe mifano kwetu. Lakini pale ambapo tunaona wengine hawapitii, tulikuwa tunajiuliza ni kwa nini? Kwa nini sisi hata kupelekwa gerezani hatupelekwi? Kwa nini sisi? Wanasema oh, ile ilikuwa ni ya kale. Biblia haijawahi pitwa. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Injili ni kifo, Injili ni mauti, Injili ni mateso, Injili ni msalaba mzito. Na ndio maana Yesu anasema anayetaka kunifuata ajikane, aubebe msalaba wake kisha anifuate. Yaliandikwa hayo, na ndio maana Biblia inasema kwamba wale watu wanapouliza kwamba Mungu hata lini utalipa kisasi kwa wale watu walioondoa uhai wetu, na wanajibiwa kwamba bado haijatimia idadi ya ndugu zenu ambao watauawa kama nyie. Haijatimia idadi, sio itatimia wakati wa mpinga Kristo ambayo tunasema kwamba eti itatokea wakati ambao tunasema eti kwamba wewe unampenda Mungu au shetani. Hakuna kipindi kama hicho. Hakuna kipindi kama hicho. Kipindi cha mpinga Kristo ndo kama hiki. Mateso ambayo anapitia MBARIKIWA, hayo ndo ambayo anaonyesha hiki kipindi tulichopo ndo kipindi cha mpinga Kristo. Mpinga Kristo, yani vitu vingine unafikiria mpinga Kristo, yani kumpinga Kristo ni kupinga matendo mema, kwa sababu Kristo ni matendo mema. Kristo ni wema, Yesu ni wema, Mungu ni wema na shetani ni ubaya. Mtu anayempinga Kristo ni yule ambaye anapinga matendo mema, ni yule ambaye anawapinga wale ambao wanakuwa wanaupinga ubaya. Huyo ndo mpinga Kristo. Na ukiangalia MBARIKIWA yuko gerezani kwa sababu hiyo, yuko jela kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kupinga ubaya, kwa sababu ya kusimamia wema, kwa sababu ya kusimamia utu wa watu, kwa sababu ya kusimamia haki. Hicho ndio kilichomfanya awe pale alipo. Kama kuna mpinga Kristo, basi naweza kuthubutu kusema basi huyo mpinga Kristo ameingia sasa. Ila ni kwa njia gani utakutana naye? Unafanya nini? Ikiwa tu kuna mengi sana, kila kitu, hata kila ambacho hakipo sawa, watu wanakuambia tutii mamlaka. Hata mpinga Kristo akija hamtaweza kumtambua, kwa sababu atapita katika hizo mamlaka.
Kwa sababu yeye mwenyewe ukisoma vizuri, nitafafanua kesho, nitakuja kusoma vizuri. Ukisoma vizuri anasema kwamba atawapa uwezo, ataenda atakamata sehemu ya wenye mamlaka, atatawala, ataigawa nchi kwa rushwa. Huyo mpinga Kristo ataigawa nchi kwa rushwa na atateka wenye mamlaka, yani majeshi, yani atateka dola kwanza. Sasa ikiwa ni kila kitu tutii wenye mamlaka, wewe utawezaje kumpinga mpinga Kristo? Utawezaje kuikataa ile chapa ya mnyama? Na utaijua vipi? Na ndio maana unakuta imeandikwa kwamba asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Hesabu hii ni hesabu ya kawaida. Yaani ni wenye akili tu ndio watakaofahamu, ila wengine tunataka mpaka tuje tuone tunagongwa chapa, Yesu au shetani. Hakuna kitu kama hicho. Ule uvimbe unakuwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona wakati fulani hata mahakamani majuzi hapo aliomba kusimama, hakuweza kukaa kwa muda mrefu. Polisi ni kwa nini? Sema siwezi kukaa muda mrefu kwa sababu ya mkono wangu. Ni bega ambalo hawezi kufanya kazi. Wakati huo mkono wa pili na wenyewe nao una shida pia. Haijatosha, bado ana shida kwenye mguu, ana shida kwenye nyonga ya mguu. Lakini unaona bado mwamba yupo, anakomaa na Mungu, anakomaa na msimamo wa haki, anakomaa na kutetea binadamu, anasimama na Mungu na anakwambia nitasimama naye mpaka tone la mwisho. Ni shujaa sana, ni shujaa. Nikisoma Biblia, nikipekua Biblia, nikisoma mashujaa wa imani walioteswa kwa sababu ya imani, basi nikisoma pale namuona MBARIKIWA katika Biblia. Nikimtazama MBARIKIWA pia naisoma Biblia, nayasoma Matendo ya Mitume katika paji lake la uso. Nikimwona Salome nayasoma Matendo ya Mitume, nasoma Matendo ya Mitume kwao, nayasoma, ambao hawakuacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya changamoto yoyote, hawakuacha kuongea kwa sababu ya changamoto yoyote, hawakuacha, hawakuacha. Hiyo ni hali ya Salome na hiyo ni hali ya MBARIKIWA. Sio tunatunga, sio tunahitaji huruma ya mtu, hapana. Ukienda gerezani basi utakutana na hiyo. Ukienda tu kumuona akigeuka tu mgongoni, na ukienda mahakamani basi utakutana na hiyo. Ule uvimbe haujifichi. Sisi huwa tunavaa nguo ambazo hazichukui miili yetu, ambazo hazibani miili yetu, lakini bado ule uvimbe unatokeza nje, bado ule mkono unatokeza nje. Jumlisha maumivu ya hali ya mkewe. Leo mke wako hajaja kukuona kwa sababu 1, 2, 3. Leo ni siku ya kuwaona wafungwa, alafu anakuta mke wake hayupo. Yuko wapi? Anajiuliza. Haitoshi, anajeraha na maumivu ya kuondokewa na mtoto ambao walikuwa watatu kama mapacha. Mwingine hamuoni na anamjua mke wake ni shujaa, anamjua mke wake ni jasiri. Pale ambapo anakuwa anajua kabisa kwamba mpaka hawezi kutembea, anakuwa anajua huyu basi ana hali mbaya sana. Hivyo hali ya MBARIKIWA na yeye mwenyewe sio nzuri. Hali ya Salome ndo kama inavyoonekana. Hali ya MBARIKIWA kutokana na ule mkono, kutokana na mawazo ya mke wake, kutokana na mawazo ya mtoto wake, kutokana na maumivu ya moyo, maumivu ya mwili, maumivu ya kujiuliza, kosa langu nini? Kwa nini nifanyiwe hivi? Ni wachungaji wangapi ambao hawajasajili makanisa? Kwa nini iwe mimi? Kwa nini iwe mimi? Je, kutetea utu wa watu? Je, kuwasemea watu wanaoumia? Je, kuwasemea watu wanaolia? Hiyo inamfanya apate maumivu sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Watoto wake ambao tumekuwa karibu naye sana, tunakuwa tunajua mzee, hata tunavyoenda kumuona gerezani leo, tunavyoenda kumuona gerezani, anakuonyesha tabasamu la kukutia moyo ili usiumie, lakini tunakuwa tunajua kabisa mzee hayuko sawa. Ukimwangalia mama hata akituonyesha tabasamu, huwa tunajua tu kabisa kwamba mama hayuko sawa.
Mimi niseme kwa wale ambao wamekuwa wanafurahia, wamekuwa ni dua yao kwamba litokee lolote kwao, basi ongezeni maombi. Yamkini Mungu anaweza akawajibu muda na saa yoyote. Ongezeni tu kufunga, ongezeni tu kuomba Mungu, kama mnavyosema kwamba ni mlaaniwa, Mbarikiwa ni mlaaniwa, amelaaniwa na shetani, amepigwa na Mungu. Basi mzidishe maombi sana. Sisi kama watoto wake tutaumia na tunaumia sana, lakini bado najitia moyo na kusema hapana, mzee ni shujaa, ameyatimiliza mateso ya watu wa Mungu waliokuwa wakipitia katika Biblia. Ameyatimiliza mateso ya watu wa Mungu ambao walikuwa wakifungwa magerezani kwa sababu ya neno la Mungu, walikuwa wakitiwa magerezani kwa sababu ya kutetea haki za watu, walikuwa wakikatwa vichwa kwa sababu ya kuwasemea wale watu ambao walikuwa hawana sauti, wale watu ambao walikuwa wanaogopa wafalme. Waliuawa kwa sababu hiyo, waliteswa kwa sababu hiyo. Lakini leo hii unakutana na watu wanakuambia kwamba ni kielele chake. Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya kielele chake. Stefano alipigwa mawe kwa sababu ya upumbavu wake. Sasa unaangalia wewe unayesema uko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, huyo Yesu utakufa kwa ajili ya nini kama sio kwa upumbavu wako? Kama hawa waliokufa ni kwa sababu ya upumbavu wao, bila shaka hata Yesu mwenyewe utakuwa unasema alikufa kwa sababu ya upumbavu wake, kwa sababu wale waliokufa katika mateso, waliuawa, hakuna wakati walikuwa na raha, hakuna wakati walikuwa na furaha. Hiyo ndio Injili. Huwa wengine tunajiuliza, wa kizazi hiki wana furaha wao, Injili wanaona ni kula bata. Ni kwa sababu ipi? Lakini nagundua ni kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha wafalme, ni kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha watawala. Ila alichokifanya Mbarikiwa, hata lolote likimpata leo hii, tutaumia mioyo sana sana sana. Wakati mwingine kuna wengine ambao hatutaishi nasi kwa muda mrefu, kutokana kwa sababu maumivu yao tu yanatukosti, na sisi wengine tumepata matatizo mengine, tumepata shida zingine ambazo na sisi wenyewe tunatibiwa kutokana na zile changamoto ambazo wamezipata wao. Vile ambavyo tunaona wao wanaumia, na sisi wenyewe tunaumia. Yamkini na sisi wenyewe tutakufa, wakati mwingine kwa mishtuko, wakati mwingine kwa maumivu ya kuona wazazi wetu wanateseka au kuona wameondoka. Lakini nawaona ni mashujaa sana. Kuona mama ana hali alionayo, lakini bado unaona anaendelea kuongea, naona ni shujaa sana. Kuona Mbarikiwa ana maumivu alionayo pamoja na ule mkono, hakuwahi acha kuongea, hajaacha kututia moyo hata tunapoenda gerezani, pamoja na maumivu alionayo, pamoja na mateso alionayo, hajaacha kuongea. Katika kitabu chake cha Vyama ameandika kwamba shujaa huwa haachi mapambano kwa sababu amefiwa na mtoto, mke, mama yake au mtu wake yeyote wa karibu, au kwa sababu kajeruhiwa. Anafunga kidonda, anafunga jeraha na bado anaendelea kupambana. Hii nimeithibitisha kwake. Pamoja na mateso yote.